Bila kujua what is the true worship. Nikiangalia katika hii sermon nikakutana na huyu mama Msamaria. Huyu mama ambaye tunasema ya kwamba ni mama, alikuwa mama wa waume wangapi? Walikuwa wangapi? Walikuwa watano. Anajiuliza, kumbe huyu mama pia naye alikuwa na hii stress. Na hata wewe uko hapa kanisani unaweza fikiri umefika, na kumbe kuna mtu pale nje ambaye hata hakuji kanisani, lakini bado ako na hii stress. What is the true worship? Anajiuliza, what is the true worship? Na huyu mama alikuwa na hii stress, na wewe kwa macho yako ukimwangalia unaweza sema hawezi kuwa na stress juu ya ibada, kwa maana yeye ni mwanamke tu ambaye ana change wanaume from husband to husband. Lakini alipokutana na Yesu pale kisimani, Yesu akamuuliza, nisaidie na maji. Huyu mama alikuwa anajua torati vile zinasema, alikuwa anajua kanuni, alikuwa anajua maadili, alijua ya kwamba tumeambiwa tusitangamane na Waisraeli. Huyu mama akasema, mimi sikuelewi unaniitisha maji namna gani. Wakaongea, waka exchange na Yesu. Huyu mama katika conversation akagundua, by the way, huyu sio mtu wa kawaida, huyu ni kama ni nabii. Wacha nichukue hiyo opportunity nimuulize about worship. Akauliza, babu zetu walikuwa wanaabudu kwenye milima na nyinyi mnaenda kwenye hekalu. Ni ibada gani ambayo ni ya kweli? Yesu akamwambia nini? Ningeomba unisomee chapter 4 of John. Chapter 4 of John inasema nini?
Fungu ni la 20 na
Soma 4.
Inasema hivi, lakini saa inakuja.
Yesu akamjibu, lakini saa inakuja.
23. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho,
Sasa ipo, wataabudu Baba katika roho na kweli.
katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Amen. Kumbe huyu mama anashindwa, what is the true worship? Our forefathers walikuwa wanaenda kwenye milima, nanyi mnaenda kwenye hekalu. Ni gani iliyo ya kweli? Yesu akamjibu na akamwambia mambo mengi ya kwamba mnaabudu msichokijua. Akawa anataka kujua hii story inaenda kuisha namna gani. Na mwisho wake iliisha ikisema hivi, Mungu anatafuta watakaomwabudu kwa roho na kweli. Kanisa sema in truth and in spirit.
In truth and in spirit.
Hao ndio Mungu anatafuta, wanaomwabudu Mungu katika kweli na roho. Hao ndio Mungu anatafuta, sio wenye wanaenda hekaluni na sio wale wanaenda kwenye milima, sio wale ambao wanasema wanashika Sabato. Ni umwabudu Mungu katika kweli na katika roho. That is what the Lord is looking for. Na hao ndio Mungu anatafuta. Na hakika huyu mama aliposikia hii neno, ili ignite something in her spirit. Akasikia kitu, akasikia amefunguka, amejua kweli. The true worshipers should worship in truth and in spirit. Hata hakubaki hapo ambie Yesu, so you mean, hakumwambia so we can. Alimwacha hapo, akaacha mitungi na akakimbia mjini, akaenda akaita watu akamwambia, come and see, I have met a man. Akaenda akawaambia, njooni muone, kwa maana kilichokuwa ndani yake ni roho wa Mungu. Aliingia ndani yake na hakuna vile angenyamaza. Wewe ambaye unakuja kanisani sabato baada ya sabato, unasikia neno la Mungu, wewe kazi yako ni kusema that was powerful. What do you do after that? Unafanyia Mungu nini baada ya kusikia hiyo? Huyu mama alikimbia akaambia watu, come, come, come. Watu wakakuja wengi sana, na Yesu akafanya crusade ya siku 3 pale Samaria kupitia kwa huyu mama, baada ya kujua kumwabudu Mungu katika kweli na katika roho. Tunakosea wapi wapendwa? Tunaweza kuwa tunakosea wakati tunasimama kama waimbaji, tunasimama kuimba, tunaimba, tunafikiri hey, hiyo leo tumegonga, hiyo naye tumegonga. Alafu tena tunaanza kusema mbona kanisa haijasema amen? Hii kanisa inakanga imetuchoka. Hiyo ni kwa sababu wanakwaya walikuwa wanaimbia kanisa, hawakuwa wanaimbia nani? Hawakuwa wanaimbia Mungu.
Encourage you today. Hata kanisa isiposema amen, mjue mmemtukuza Mungu. Mjue mmemtukuza Mungu. Nanyi ambao mmekaa chini, ambao mmekuwa wapenzi wasikilizaji, wapenzi watazamaji, ni wakati wa kuamka na kujoin kundi hili ili muweze kumtumikia Mungu katika kweli na roho. Kama kuna wakati nilileeka kiroho, ni wakati nilikuwa choir. Kwa maana choir inaimbanga Biblia. Unasikia Biblia, unaimba Biblia, unaimba Biblia, inaenda kuisha hiyo fungu. Kama una habari inakuanga Biblia. Unaweza jiuliza, nitakuwaje kiroho? Nitamjua Mungu vizuri namna gani? Kwa kuimba. Na Mungu alijua nyimbo ni za maana. Ndio maana kutoka Genesis mpaka Revelation aliweka Psalms katikati. Aliweka Psalms katikati, and it's the longest book, ili tuweze kumwimbia Mungu. Uweze kuimba, kuimba, kuimba. Because by singing unatafakari yale maneno na yanaingia ndani yako. Na unapoendelea kuimba, unaendelea kujiuliza moyoni kama kweli hiyo fungu nimeimba hivyo, is that the way I live? Ningeomba unisomee Romans. Kuna maneno Paulo alisema pale. Maneno Paulo alizungumzia kwa Waroma. Romans chapter 2. Nisomee verse 21 inasema nini, my sister?
Verse 21 says, basi wewe umfundishaye mwingine,
Inasema, basi wewe ufundishaye mwingine,
je, hujifundisha mwenyewe?
Je, hujifundisha mwenyewe? It's a question. It's a question. Wewe ufundishaye, mimi kama Faith wenu ninayesimama mbele zenu na kufundisha, mimi nimejifundisha ama naongea tu kwa sababu ninajua kuongea?
Wewe uhubirie kwamba mtu asiibe,
Wewe uhubirie kwamba mtu asiibe, Waiba mwenyewe?
waiba mwenyewe? Wewe usema
Listen. Wakati unasema ya kwamba watu wasiibe, wewe ni mwanakwaya na kuna sentensi inasema msiibe, msiibe. Wewe mwenyewe, do you steal? Unaiba? These are the questions that you need to ask yourself. You question yourself kama mtu wa kufanya ibada. Maswali ndio haya. Endelea my sister.
22 inasema, wewe usemaye kwamba mtu asizini,
Usemaye mtu asizini, Unazini mwenyewe?
wazini mwenyewe?
Swali ndio hiyo.
Wewe uchukiaye sanamu,
Uchukiaye sanamu, Wateka mahekalu.
wateka mahekalu?
Wewe unayesema unachukia sanamu, ni kwa sababu wimbo inasema tusiabudu sanamu. Wewe umeshika mic tu, tusiabudu sanamu, usiue, usiibe, usizini. Sasa hiyo unajua wewe ndio tegemeo, umepewa sauti, wewe ndio umepewa mic, utoe hizo. Wewe mwenyewe swali ujiulize, unafanya hizo ama umejihubiria? You should ask yourself. Na ndio maana nasema hata mimi nilikuwa najiuliza, kweli nimefikia? Nimefikia? Am I yet there? Hebu muulize mwenzako, are you yet there? Amesemaje? We should know how to worship our God. Maana tukijua kumwabudu Mungu katika kweli na roho, hizi vitu ambazo tunazitamka na vinywa vyetu zitatoka kabisa. Utakuwa unakumbuka, sitaambia watu wasiibe, na wewe ni mwizi. Utakumbuka ya kwamba unaambiwa usifanye hii, na wewe unafanya, unaacha kitu inakuambia uache. We need to learn how to honor God so that he may accept our worship the way it is. Kwa maana Yesu mwenyewe katika kitabu cha Mathayo 15 fungu la 8 kuna maneno alisema ya kwamba tunamwabudu Mungu, lakini maneno yetu haina, it doesn't make sense. It is in vain. 15 verse 8 inasema nini, Matthew?
Inasema 15:8 says, watu hawa huniheshimu kwa midomo,
Watu hawa huniheshimu kwa midomo,
ila mioyo yao iko mbali nami,
ila mioyo yao iko mbali sana nami, na waniabudu bure,
nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Yaani hii yote unafanya, anasema ni bure. Ni kwa sababu gani? Roho yako haiko katika hii ibada. Ni Napenda sana kusikiza nyimbo na rafiki yangu mwanamke. Na tukisikiza tulikuwa tunaona wanaitwaje hao mwanamke? Hao wanalianga. Ni Kurasini na Geitha, si ndio? Will soon be done. Hao. Sasa unaona vile wanaimba, unaona machozi vile inatoka, unapata hao watu hawako katika dunia hii. Lakini utapata mwanakwaya hapa Noonkopir anaimba wimbo, a very moving song, lakini anaendelea kutoa Faith vitu kwa kichwa tu, akiendelea kuimba. Wimbo imeshika, imeshika, ameona mtoto pale akianguka, anafanya hivi, anakumbuka ako mbele. Kwa maana akili zake haziko kwenye wimbo. Tunafaa kujua kuvaa wimbo wakati unaimba, kwa maana unayemtukuza anataka, Biblia imesema anawatafuta wamwabuduo katika kweli na katika nini? Asije akasema you worship me in vain. To worship God in vain ni hatari sana, ni hatari sana, kwa maana we worship God from a motivated action of humanity instead of spirituality. Na ndio unaona Mungu ana maneno anazungumza pale katika kitabu cha Revelation chapter 3 verse 15. Kuna maneno anazungumza pale. Watu wa Noonkopir hamjambo. Noonkopir hamjambo.
Jambo.
Kuna swali pale. Kuna maneno Mungu anasema pale, na anaweza kuwa anakuzungumzia. Anauliza nini? Mpendwa, hebu nisome
3:15 inasema, nayajua matendo yako,
Nayajua matendo yako,
ya kuwa hu baridi wala hu moto.
ya kwamba ubaridi, kwamba moto.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Ujumbe huu unakuambia ya kwamba uchague kitu kimoja, ukuwe moto ama ukuwe baridi. When it comes to worship the Lord, mtukuze kwa moyo wako wote. Unapokubali kumtukuza Mungu, mpe moyo wako aweze kukupatia ushindi. Hivyo ndio choir ya Parkview wamesema. Kwa maana ukisema utafanya tu kwa moyo wako na nguvu zako, hakuna kitu unafanya, itaishia hapo na hakuna vile itakusaidia. Wapendwa wale mko hapa, ninawaomba, wakati unamtukuza Mungu, jiulize, ibada yako inakubalika ama Mungu anaikataa? Atasema ni kelele, umuondolee. Atasema maneno unayosema ni ya bure, ama ataikubali. Ataikubali na aweze kukubali uweze kuwa mtu wa kumtukuza. We need to learn how to worship God. We need to learn how to worship God, because the minute we know the power of praise, the power of worship, then mambo yetu hayatakuwa magumu. Kuna mifano nyingi sana ambayo tumepewa katika Biblia ya kwamba tukijua kumwimbia Mungu, kumtukuza Mungu kwa nyimbo, basi ushindi tutakuwa tunaweza kuupata. Tukiangalia katika kitabu cha Psalms 150 verse 1 to 5, utasoma kwa wakati wako kwa sababu wakati haupo. Najua masaa imeenda sana. Wakati haupo. Biblia inaonyesha kwamba Mungu anataka tumtumikie kwa nyimbo. To worship him in music and singing. Wasikilizaji na watazamaji, na waomba siku ya leo ujiulize, nitakuwa mtazamaji mpaka lini? Nitakuwa msikilizaji mpaka lini? Kwa maana Mungu katika hicho kifungu anataka tuwe waimbaji na anataka tuwe watu wa kumwabudu. Tujiulize, for how long are we going to listen? We need to join the choir. Choir ikiitwa, washiriki wale wanabaki wamekaa chini, wanabaki 5. Kwa maana choir, acha niwaambie siri nyingine nimekuja kugundua katika hii kutembea kwangu. Mnaonaga hizi choir kubwa kubwa, tembea kwa kanisa zao, utapata wale ubaki ni watu wa kuhesabu, lakini choir imekuja buses kama 2, kwa sababu watu wameamua kumwimbia Mungu. Ningeomba yule ako hapa ajue ya kwamba Mungu anataka tumuimbie, anataka tumuimbie, na katika kuimba Wimbo huwa inakubeba, unasikia kweli imekuzungumzia, unasikia imekutoa katika dunia hii, unajikuta ya kwamba umeinuka. In the book of Steps to Christ inasema ya kwamba Mungu wetu hawezi akashuka chini, ni sisi tunainuka, ni sisi tunainuka, tunasongea karibu na yeye. Wewe ambaye hauna wimbo in your heart, na Pathfinder tulifundishwa ya kwamba keep a song in my heart. You do not have a song, hauna wimbo wowote, utakuja kusongea karibu lini? Karibu na Mungu wako. Ukiwa mwimbaji una maneno ambayo yanakukaribia. Kitabu cha Evangelist kimeandikwa na Sister White, anasema music should have beauty, pathos and power. Let the voices be lifted in songs of praise and devotion. Wakati tunamtumikia Mungu, wimbo inafaa kuwa ni smart. Unapoitoa unaitoa na nguvu. Na ndio maana tulikuwa tunaambiwa, unajua, wacha niwaambie siri yenye mjuangi ya choir. Mwalimu akiwa mbele yetu kuna vitu alikuwa anatuambia, vaa wimbo, vaa wimbo. Yeye hamjui, mnaona anatufanyia hivi, na kumbe anatuambia fanya nini?
Vaa wimbo.
Vaa wimbo. Kuvaa wimbo ni kufanya nini wanakwaya?
Kuimba kwa akili.
Singing with what?
Understand.
Singing with understanding. Vaa wimbo, vaa wimbo. Sio eti unaimba wimbo wa furaha na unaendelea kulia. Wimbo wa kucheka, wa kucheka, we machozi tu inakutoka, na wimbo tena ya huzuni. Kuna wimbo tulifundishwa, wimbo tukiimba hivi, ikianza hivi tu nilikuwa natokwa na machozi, kwa maana ilikuwa inanizungumzia. Ilikuwa inaimbwa kaacha enzi
Utukufu
kanyenyekea
hadi mauti, kisha
wokovu wangu niko fat. Yaani ukisoma Desire of Ages inasema until we see the glory that the Lord left, mpaka tutakapoona utukufu ambayo aliacha akaja katika hii nchi ambayo imejawa na dhambi, ambayo imejawa na vumbi, ambayo imejawa na magonjwa. Utashangaa na ukijiuliza kuacha hii yote ni kwa sababu yako na ni kwa sababu yangu, utasikia huzuni. Hii wimbo tukianza hivi nilikuwa nasikia machozi nikijiuliza, mimi Faith Mwelu mubea namba moja, mimi nikikaa na vitu Yesu alitoka mbinguni kwa sababu ya mimi, mubea kama mimi alitoka kwa sababu yangu. Najiona sifai, najiona sifai. Kwa maana wimbo huu tunapouimba, ninahubiriwa na huu wimbo. Wimbo unanizungumzia. Naomba wana Noonkopir, tupende wimbo, tupende kumwimbia Mungu, kwa maana tunapoendelea kufanya practice hii inatuhubiria. Na wakati tunamaliza practice, ukienda kwa nyumba, unaingianga bathroom, unajaribu kuinua ile sauti ulipewa uone kama utaishika. Wakati unaendelea ulimi, so hebu niwekeeni ulimi. Kuna pahali tunaenda juu sana, panaenda aje? Yes, hapo kwa ulimi huu. Mwalimu anasema bado hamjagonga. Twende tena. Kwa ulimi. Hapo. Sasa unapofikiria juu ya hii ulimi ukioga, si unajaribu kugonga. Nayo bathroom inakuambia sauti ni yako, wewe ndio umeweza. Lakini unajiuliza tena peke yako, huu ulimi ninaambiwa uko na nini? Bado unahubiriwa na wimbo. Amen. Wimbo unakuzungumzia, unakuzungumzia na unakulete vizuri, unakuja kutoshea vizuri. Na unapojua nguvu za wimbo, sasa unatumia wimbo ili uweze kuokoka. Niambie, nisomee katika kitabu cha Second Chronicles chapter 5 tuone nguvu za uimbaji. Sasa umejua ya kwamba hujafika, unahitaji Mungu akuwezeshe kukaribia. Umejua ya kwamba wakati Unahubiri, unafaa ujihubirie kwanza. Umejua ya kwamba wakati unafundisha unafaa ujifundishe kwanza, na baada ya kuconfirm na kujua jinsi ya kukaa kama Mkristo na nguvu za nyimbo, hebu tuone wimbo ilifanya nini katika kitabu cha Second Chronicles chapter 5 verse 13 to 14. Pale Biblia inasema nini?
Inasema hivi 13, Mambo ya Nyakati 5:13, neno la Mungu linasema hivi,
Inasema
inasema hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja
wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja,
mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu.
Ndipo nyumba ikajawa na wingu.
Naam, nyumba ya Bwana
Nyumba ya Bwana ikajawa na nini?
ni wingu.
Na wingu. Wakati waimbaji walipoimba in one song, walipoimba wakielewana, wakiwa mmoja, wakatoa wimbo wakamtukuza Mungu. Biblia inasema wakati waliimba, the cloud covered the temple. Yaani ilishuka ikafunika hekalu la Mungu. Uwepo wa Mungu ukaingia kanisa. Wakati choir wanaitwa wahubiri wa kwanza, nataka muelewe nguvu za kumtukuza Mungu. Wakati waliimba ndipo uwepo wa Mungu ulipokuwa. Na ndio maana unaitwa mhubiri wa kwanza. Ukiimba uwepo wa Mungu unashuka na ibada inaendelea vizuri. When the music was in perfect and beautiful harmony with God's sense, then the glory of God filled the temple. That is what should happen. Baada ya kujitambua kwamba hujafika, baada ya kuomba Mungu akusaidie, na baada ya kusurrender ya kwamba you cannot make it without him, hivyo ndipo Mungu anakukaribia na anakuweka Roho Mtakatifu. Wakati munaimba, munaimba kitu kimoja, munaimba na sauti moja, uwepo wa Mungu unashuka. We should long for a display of God's glory in our hearts, which is the temple of God, and in the church, which is the temple of God. We need to unite together in the subject of music. When God has us together in unison, he will come and reveal himself in glory. Amen.
Amen.
Ya kwamba tutakapokusanyika na kuimba kwa kimoja na kumtukuza Mungu na kumkubali, wingu hili liweze kuingia ndani ya hekalu ambayo ni moyo wako. Na tena tuombe, tuimbe ili wingu lifunike kanisa, uwepo wa Mungu utakuwa pamoja na sisi. Kuna aliyejua nguvu ya nyimbo, anaitwa Josephat. Ningeomba unisomee vile waimbaji walifanya katika hicho kitabu cha Second Chronicles chapter 20 verse 21. Biblia inasema nini?
2021 Second Chronicles.
Yes.
Neno la Mungu linasema hivi: naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale wataomwimbia Bwana,
Akawaweka wale watakaomwimbia Bwana
na kumsifu katika uzuri wa utakatifu,
na kumsifu katika uzuri wa utakatifu,
wakitoka mbele ya jeshi,
wakiwa mbele ya jeshi,
na kusema, mshukuruni Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Endelea.
Nao walipoanza kuimba na kusifu Bwana,
Walipoanza kusifu na kuimba, Bwana akaweka na Moabi wakapigwa.
Wakageuka wakaanza kuuana wao kwa wao. Sikia, Jehoshaphat alijua nguvu za nyimbo. Na walipokuwa wanaenda kwenye vita kupigana na Waamoni na Wamoabi na watu kutoka mlima Seiri, wakati anapanga jeshi waende wakapigane. Nataka uelewe na mambo ya Mungu. Kuna fungu inasema ya kwamba wanaofuata mambo ya Mungu inakaa ni kama nini? Ni kama upumbavu. Na hii ndio upumbavu, the foolishness. Kwamba jeshi ikiwa hapa inaenda kupigana, badala ya jeshi itangulie, Jehoshaphat aliweka choir mbele. Can you imagine the power of a choir? Choir ikawekwa mbele na wanaofuata ni akina nani? Jeshi. Walio na silaha, walio na ngao, walio na kila kitu na hekima ya kupigana, wakawa nyuma ya choir. That is how powerful choir is. Biblia inasema wakati choir walipoinua sauti zao na kumwimbia Mungu, kuinua hivi tu kuimba, Waamoni wakapigana na Wamoabi, wakamalizana, Waseiri wakabaki peke yao, wakageukana nao wakapigana wao kwa wao, wakamalizana. Wana wa Israeli waliposhuka wakapata maadui wao wamemalizika kabisa, wamemalizana. Biblia inasema they collected the spoil for 3 good days, wakiokota mazuri, madhahabu na fedha za maadui zao, kwa maana Mungu aliwamalizia kwa kusifu tu. My sister who is here, my brother who is here, ambaye mambo imekukalia ngumu, chukua nyimbo za Kristo na uimbe nyimbo. Chukua nyimbo za Kristo, imba nyimbo. Imbia Mungu nyimbo. Sing for the Lord. You will be surprised how he's going to fight for you. Yale mambo ambayo yako mbele yako, milima mizito ambayo inakushinda, mwimbie Mungu. Vile hayo mambo yatakuja yapite, utasema amepita kwa jinsi usiyojua. Because there is power in what? There is power in singing. Jehoshaphat understood this so well. Na ndio maana akapata ushindi, ushindi wa ajabu ambao aliona wakiuana na wakamalizana. Alafu katika uimbaji nikaangalia nikaona kitabu cha Adventist Home page 437 paragraph 2 inasema, I saw a very great number of angels from the city, glorious crown, a crown for every saint with his name written thereon. As Jesus called for the crowns, angels presented them to him, and with his own right hand, the lovely Jesus blessed the crowns on the heads of the saints. Mwisho wa uimbaji wote, mbinguni kuna kuimba. Dada White anasema ya kwamba akaona malaika Yesu akiitana Faith Mwelu. Malaika anachukua crown yangu anapatia Yesu. Usifikiri ni tutaambiwa ati peaneni pande ile na nyinyi malaika nyinyi endeni pande ile, nyinyi malaika hao endeni. No, his righteous right hand, it is the one which shall crown you. If you remain faithful, my friends. Yesu na mkono wake akawavalisha. Akawavalisha kila mtu. Malaika tena wakarudi baada ya kupeana crowns, wakachukua nini tena? In the same manner, the angels brought harps, and Jesus presented them also to the saints. Hey. Baada ya kuwavalisha kofia, kuwavalisha taji wote, tena malaika wanakuja wanampatia harp. We, mwanamke unajua kucheza harp? Ile kitu inachezwa hivi. You practice it. Kwa maana tutaenda. Kuna wimbo nilikutumia juzi. Nikakwambia ukifika mbele yangu unitafute. Kwa maana nitakuwa huko. Haleluya. Kuna kucheza hapo. Maana malaika watakuja tena wakipea Yesu hapo. Yesu anachukua ananipea. Na tukipewa sisi wote, malaika anafanya kidole hivi. Akifanya hivi, anafanya kidole. Wimbo inaanza mbinguni. There is singing in heaven. Hallelujah. Baada ya kuimba nyimbo ambazo tunaimba huku chini, Kuna wimbo mbinguni ambayo tutaenda kuimba. Sister White anasema tunapewa harps and Jesus presented them also to the saints. Sikia haka. The commanding angels first struck the note, and then every voice was raised in grateful, happy praise, and every hand skillfully swept over the strings of the harp, sending forth melodious music in rich and perfect strains. Hallelujah. Baada ya kuimba hapa tutaimba mbinguni. And if you don't practice here, utaenda kuimba nini mbinguni? Tunafaa tujifundishe kuimba. Kuna wimbo napenda sana kuimba. There is a singing up in heaven. A singing up in heaven. It is song number 4 what? Abigail, is song number what? 425, isn't it? There is singing up in heaven. Ambapo hizi nyimbo za kuita Mungu mtakatifu, mtakatifu. Hello, Nonkoperians. Mnanisikia? Tunajua Mungu ni mtakatifu ama hatujui? Wakati malaika wanamuita mtakatifu kama vile Isaya alionyeshwa katika kitabu cha Isaya chapter 6, alisema aliona wakimuita mtakatifu, mtakatifu. Na wanapoimba hii wimbo ya mtakatifu, mtakatifu, hata sisi tutawajoin, tutaimba na wao, mtakatifu, mtakatifu. But when I sing the song of redemption, they will fold their wings. Kwa maana gani? Hawajui gharama ya ukombozi. Hawajui pahali tumepitia. Tutakapoanza kuimba wimbo wa ukombozi, they will fold their wings. Washangae hii ni wimbo gani? My sister, my brother who is here, this is the time to practice for the song. This is the time to practice singing for the Lord. Na ningeomba siku ya leo ujue ya kwamba mbinguni kuna uimbaji, na hii uimbaji itahitaji mimi na wewe. Kitu unafaa ukumbuke ni kwamba Yesu hakuja kukomboa watu wawili, alikuja akafia kila mmoja. Yeyote atakayemwamini ataupata ufalme wa milele, uzima wa milele. Wewe ambaye unajiona kwamba hauna sauti, mimi nilikuwa najua sijui kuimba na kabisa sikujua kuimba, na ndio maana nilileta tatizo. Lakini mungejua kwamba sijui kuimba hapa niking'ang'ana hapa chini ya Recho, mungejua sijui kuimba. By the end nilikuwa nimeshashika notes. Usiogope, join choir. Walimu wamefunzwa kufundisha notes. You will get the notes and you will be able to sing for the Lord. Kwa maana unapomwimbia unajihubiria na uwepo wa Mungu unazidi kudumu ndani yako. Ningeomba ninapomaliza, baada ya hii kuongea yote, naomba yule ambaye anasikia siku ya leo, kumbe kujisikia hii kwamba sijafikia sio yangu peke yangu, kumbe hata wanakwaya bado hawajafika, kumbe hata mhubiri mwenyewe hajafika, kumbe sio kitu yangu peke yangu. Ujikubali vile ulivyo na uchukue hatua ya imani, useme kwamba utajoin choir na utaingia uimbie Mungu wako. Kwa maana katika nyimbo tunajifundisha mambo mengi. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba, tazama siku zinakuja ziko ambazo nitaleta taa, asema Bwana, siyatambua. What am I holding, my brothers and my sisters? I'm holding the word of the Lord. Ukiwa mwimbaji utajua Biblia, na wakati itakuja kutolewa tuwe hatuwezi tukaisoma, itakuwa kwenye akili zako, kwa maana iko ndani yako kama nini? Kama wimbo. You will be able to remember the word because you know the word through singing. Mungu aweze kuwabariki mnapoendelea kufikiria.
Kama kwamba mtajoin uimbaji. Na tunapoenda kuomba, ningeomba choir muimbe hii wimbo. Tafadhali kujeni muimbe hiyo wimbo. Sijui kama mnaikumbuka vizuri. Na washiriki ukiguswa, naomba ufanye hatua hapa. Tutaenda kuomba Mungu wa mbinguni aliyekuumba, na ataona ile that desire that you have to sing for the Lord. You will be able to sing for the Lord. Utajoin hii choir na mtaendelea kumtumikia Mungu ukiwa ndani ya hii choir. Na ile raha ya wokovu ninayozungumzia mtaipata na mtaijua. Kwa sasa mnaweza kuwa hamwezi mkanielewa, lakini the minute you join choir you will understand. Choir tunakosananga hapa, tukosanangi. Usiseme hii choir ni ya watu wa masengenyo. Ni watoto wa Mungu ambao wamejitoa kumtumikia akiendelea kuwatengeneza. Hii choir ni waasherati, ni watoto wa Mungu ambao wamejitoa kumwendea.